Yuko na Billnass, kwanza hongereni kwa kupendeza.
Na tunashukuru.
Tunaona mmevaa nyeupe nyeupe leo, ni mlipanga kuvaa hivi ama imetokea tu?
Nimetokea tu.
Kweli Nandy? Kwa nini imetokea na haijawahi kutokeaga?
No, kweli hatujapanga. Unajua usiku white or black it's nice. I think I may go with the color, yeah.
Sawa, hongera sana. Ila tunataka tufahamu kwamba nyimbo yako Kunjani ni mafanikio gani ambayo imeweza kukuletea na imekufikisha wapi katika muziki wako?
I think ndio nyimbo ambayo imepata viewers wengi sana kwa muda mfupi Spotify. Kama sasa hivi naongelea na 300,000 Spotify. Alafu imenipa mashabiki wapya South Africa. Mi katika statistics zangu sikuwa nasikilizwa South Africa. Lakini baada ya nyimbo ya Kunjani nimepata listeners wapya South Africa. Yeah.
Watu wanalalamika sana, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba mnapoteza radha ya muziki wa Bongo Flava na mnahamia katika mapiano. Hii je, ni kwenu nyinyi wasanii ama ni ma DJ au ni wao mashabiki ndio wanataka huu muziki?
Mashabiki wamegawanyika na lazima tuwafurahishe mashabiki wote. Kuna watu ambao wanapenda mapiano ambao wakifika usiku kwenye maklabu kama nilivyoangalia kwenye interview hapo wanapenda mapiano, na kuna watu wanapenda muziki ya kusikiliza taratibu, kuna watu wanapenda gospel, kuna yani mashabiki wamegawanyika. Kwa hiyo wale ambao wanasema labda mnapoteza ladha ya muziki ni wale ambao labda wanapenda kusikiza bongo flavor sana, labda slow music au labda rap au whatever. Kwa sababu ingekuwa ni wote wanasema hivyo mashabiki wote, ingekuta labda una comment milioni 60 hapa, una comment milioni 50. Lakini watuelewe, tunajaribu kwenda na wakati, tunajaribu kuwapa kitu watu wanapenda, mashabiki zetu wote, kwa sababu tunawapenda mashabiki zetu wote. Yeah.
Sasa tukijaribu kuangalia katika kazi ambazo mmefanya wawili, wewe na Billnass, hii ni kwa mara nyingine tena, labda utuambie uspecial ambao upo katika hii ya mara ya pili ni ipi?
Yeah. Hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu of course. Tuambie uspecial ambao upo.
Uspecial wa mimi na Billnass kufanya kazi, kwa tuna combination nzuri sana. Hatujui kufanya kazi isifanye vizuri. Na sijui kufanya naye kazi afu kazi isiwe nzuri. Kuna kufanya vizuri na kazi kuwa nzuri. Ana sikio zuri sana la muziki na ni mtu ambaye most of nyimbo zangu nyingi sana huwa nazijudge before sijatoa. So tuna nyimbo nyingi. Kwa hiyo tukisema hata yes toe nyimbo zake au mimi nisitoe za kwangu, tutoe tu za ambazo tumeimba pamoja ni nyingi. Lakini tumeona bila kufunga mwaka, bila kufanya nyimbo pamoja itakuwa sio kitu kizuri. Kwa sababu tulipanga tutoe EP lakini haijawezekana kutokana na kila mtu yuko busy. Lakini tukasema kwa mwaka tukitoa nyimbo mbili sio mbaya.
Sasa wewe ni moja kati ya wadada ambao mimi nawachukulia kiukweli ni mashujaa katika tasnia yetu ya kibongobongo kabisa. Unapambana sana, unatoboa sana nje ya mipaka ya Tanzania. Hebu tuambie management yako inapambana vipi ama inatengeneza njia zipi katika kuhakikisha Nandy ana hit nje ya Tanzania ama anaenda international zaidi?
Tunapambana. Sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi, sio kitu ambacho sijui nisemeje, lakini unajua ni hatua kwa hatua. Najua mashabiki zangu wengi wananiona jinsi gani ninavyokuwa hatua kwa hatua. Kinachowezekana kufanyika kwa muda huo nafanya, kitu ambacho hakiwezekani nasubiria muda mwafaka wa mimi kufanya. Lakini hii safari imekuwa ni safari ya matumaini makubwa sana. Kama mnavyoona tumeanza kushirikisha wasanii. Unajua watu wengi wakaniambia mbona ushirikisha wasanii wa nje, anza kushirikisha wasanii wa nje. Sikuwa na haraka hiyo kwa sababu nilikuwa natengeneza ile fan base yangu ya East Africa yangu kwangu yenye ukubwa, and then ndo nianze kuhama niongeze mashabiki wengine.
Sasa umeongelea pale swala tuzo kidogo, umesema kwamba unapotoka wasanii wa Bongo kwenda kule katika hizo tuzo zao huko, umesema treatment inakuwaga sio nzuri kabisa. Hebu tuambie kipi ambacho ushawahi kukutana nacho mpaka kikakufanya kwamba mimi nakatia kabisa hizi mambo.
Yani especially tu juzi nilivyokuwa tumeenda hapo kwenye AFRIMA, umeelewa? No, sometimes watu wanatumia hela zao, wanaenda kila kitu unajikuta unajifanyia, alafu sio kama eti utapata labda ati kwamba eti ndio umeenda kujitangaza. No, kujitangaza kuko kwa staili nyingi, umeona? Lakini tunalalamika, umeelewa? Na mtu mwingine anakuwa hakukuwa ni wakati sahihi wa sisi kusema wakati ule, wakati tunarudi labda mngesema kwa sababu tumekosa tuzo. Sio kama tu deserve tuzo. Zuchu ana deserve tuzo, mimi na deserve tuzo, Maua ana deserve, kila mtu ana deserve tuzo. Lakini pia hatupingi kwa tuzo alompatia yule binti wa Kenya, ni ana deserve. Lakini treatment ya ile mtu kuona kwamba at least sijapata tuzo, sijapoteza muda, lakini kuna hii treatment ambayo nimeipata kwa hawa watu ni nzuri, ambayo next time I would think kwenda tena. Lakini treatment haikuwa nzuri, everyone analalamika ki muda wake. Mara wamefika hawana sehemu ya kulala, wameenda siku wamelala sehemu nyingine.
Sisi wengine huku mara tunaondoka mpaka tunaondoka hatuna COVID. Yani ni vitu vingi yani siwezi kuvielezea, lakini mimi ninachosema tu mashabiki zetu wanapokuwa wanatupigia kura, najua Watanzania wana love sana, wanapenda kuona watu wao wameenda wamechaguliwa kwenye tuzo wanalibeba. Lakini na sisi kuwafichia madhaifu ya kule, lazima turudi kusema kwamba yes, tumetoka tumefanya, lakini tunaumia si ndani kwa ndani. Serikali swala waliangalie, na pia kama kuna watu wadau ambao wanaweza kuleta hizi tuzo wazilete. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa kwenye ndege nawaza kama nimeweza kufanya Nandy Festival, kwa nini nisitengeneze tuzo? It's about money. Ni connection na sponsorship. Sababu kama nitaenda nitamwambia labda Tigo, Voda, Airtel, whatever, Coca, sijui Guinness, umeelewa kwamba jamani nina tuzo zangu zinaitwa 1 2 3, zimesajiliwa kila kitu BASATA everything. And then kwenye hii tuzo kuna kina Wizkid, kina nani, nataka Wizkid aje perform nchini kwetu. Umeelewa? Nataka Bana aje perform nchini kwetu. Nataka siku hiyo na Diamond naye ataperform, kina Zuchu, kina nani. Nahitaji kiasi hichi ili tufanikishe hili. Wapo wanaweza kufanya hivyo. Umeelewa?
Labda kwa wasanii wa nje ambao tukiachana wa Tanzania ambao pia walikuwa kwenye zile tuzo, walikuwa wasanii wa Nigeria, wasanii wa mataifa mbalimbali, wao treatment yao inakuwaje? Na mara nyingi tumekuwa tuoni hizi ndio mara kwanza tumekuwa tukizishuhudia.
Malalamiko.
Kwa hiyo labda ndo mgeni, labda hebu tuwe experience ikoje?
Mtu kwao. Mtu kwao.
Wow.
Kuna nitakuwa nimemsemea sana machungu yake, lakini kuna muda kwa sababu mimi wakati nafanya rehearsal siku ile attention, kwa sababu vile vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kwa ajili performance yangu iwe better walishindwa kunipatia. Kwa hiyo kuepusha maneno ya Watanzania ni mara mia nisionekane kama nimefanya performance. Labda kwa namna moja nyingine ingenipatia watu wawili watatu wa Nigeria, right? Lakini najua kama sio muda ule, sio muda mwafaka na nimeshindwa kukidhi yale ninayohitaji, ni bora niache kuliko fedhea. Umeelewa? But Zuchu did great. Umeelewa? Alifanya performance nzuri. Umeelewa? Japokuwa labda kuna Watanzania wawili watatu ambao wanaongea hivi, wanaongea vile, wanaongea vile, which hawajui mtu alichopitia. Zuchu alikuwa yuko kwenye rehearsal. Anafanya rehearsal, akaja msanii mkubwa wa Nigeria akaambiwa time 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 time. Anafanya rehearsal, akaja msanii mkubwa wa Nigeria akaambiwa time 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 time, huyu kaingia anataka afanye rehearsal. Lakini management yake iko straight, like huyu atamaliza rehearsal ndo aingie huyu. Who is he na yeye ni nani asifanye rehearsal? Sio, unanielewa? Kwa hiyo tunakuwa tunaeka mabavu, lakini lazima ukitoka hapo ujifeel like ukanionaje? Yaani kwa mimi sistahili kufanya mazoezi yangu nikamaliza akawa mazuri. Una discuss vitu kama hivyo, tufanye nini ili tuache kushoboka na mambo ya Nigeria, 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 Nigeria. Na nyinyi nanyi mkipata tu kitu TT mna kwa yani
Sisi tunawasapotini nyinyi au sisi tunawasapotini nyinyi moja kwa moja kwa anda na hatukosei, nyinyi ndio mnaona, lakini leo ndio umeturudishia hii.
Okay, na
Yani I speak on walai, utakutana na, najua hizi show ziko nyingi, mtakutana na watu tofauti tofauti, mkipata muda wenu, mkimpata nani Sinyo aseme, mkikutana na Zuchu pia atasema, umenielewa? Tulikaa tukasema ni kwa nini tusiongee, tukienda kwenye Insta story tuongee, kwa sababu inatumiza ambavyo nyinyi unakuta kuna blog nyingine unaandika fulani amgaragaza fulani, yani hizi
Tunawasapotini nyinyi au sisi tunawasapotini nyinyi moja kwa moja kwa anda na hatukosei, nyinyi ndio mnaona, lakini leo ndio umeturudishia hii.
yani I speak on walai, utakutana na, najua hizi show ziko nyingi, mtakutana na watu tofauti tofauti, mkipata muda wenu, mkimpata nani Sinyo aseme, mkikutana na Zuchu pia atasema, umenielewa? Tulikaa tukasema ni kwa nini tusiongee, tukienda kwenye Insta story tuongee, kwa sababu inatumiza ambavyo nyinyi unakuta kuna blogs nyingine unaandika fulani amgaragaza fulani, yani hizi tuzo zimepangiliwa, nyinyi hamjui tunayoyapitia, sijui unaelewa? Na tuseme ni zote, lakini tunalalamikia hiyo kwa sababu ni hiyo ndo watu wengi wanayatolea macho, hiyo na Marekani, sijui unanielewa? Sasa tuache huo ushamba, umeona? Sio kama hizi kutokuzishobokea tuzo, kwamba sisi sio washindi, tunafanya vizuri, trust me, sisi tunaangaliwa sana. Wasanii wote wakubwa hapa, kina Diamond, Harmonize, Ali Kiba, si nini, sisi kina Zuchu, yani tuna represent nchi yetu vizuri sana, trust me, sana kupita kiasi, na wanatuamini vibaya mno kwa kusapoti vya kwetu. Sisi ni wabaya sana wa mitandao, na biashara iko kwenye mtandao, umeelewa? Sasa tukivimba na sisi na wakwetu, umeelewa? Watu wanafanya vitu vikubwa vinatakiwa viwekwe mbele,
Sawa, Nandy, unafikiri kwamba haya yote yanatokea ni kwa sababu Tanzania hatuna tuzo kubwa, na tufanye nini ili haya yote yaweze kuisha?
Wadau ambao wanaweza kulisimamia ili tunaweza kutengeneza tuzo zetu kubwa tukazikikisha ndani ya mwaka mmoja, dunia nzima ikajua kwamba kuna tuzo zinaitwa tuzo fulani, umeelewa, kama ambazo zinajulikana siku hizo nyingine za sisi tukazipambisha performance kali, wageni nchi za nani ambaye hataki kualikwa? Watu wangapi Marekani wanatamani kuijua Tanzania, wakaenda mbuga za wanyama, wakaenda wapi? Lakini watokee wadau au serikali, wizara ya habari inaweza kasimamia hilo swala, umeona, wakaeka tuzo. Sisi wasanii na sisi tukajua kwamba huu mwaka napambana, sisi tuko wengine labda kila mtu anatamani tuzo. Bwana, huu mwaka napambana ili mimi mwakani nipate tuzo fulani, labda hata Tanzania tuzo. Mtu unawaza Tanzania tuzo, waze AFRIMA. Yaani AFRIMA ikija unawaza jamani wa Bongo wataniposti, wataandika nimekosa tuzo. Situfikishe huko.
Kwa maana hiyo umerudi kwa stress sana.
Hatujarudi kwa stress. Me I don't care kwa sababu yaani mimi sijali eti kwamba eti sio wamesema eti tumekosa tuzo. Jamani, hata mtu anayeona huu mwaka mzima tumefanya vitu vingapi? Niambie msanii gani wa kike East Africa ambaye amefanya tamasha festival, Nandy Festival, umeelewa? Naongelea Nandy Festival, umeelewa? Watu wamefanya vitu vikubwa, watu wana ma viewers yao, watu wanafanya mashow, watu wanafanya vitu vikubwa, watu wanatengeneza hit song. Wapo wengi hapa Tanzania, umeelewa? Kwa sisi sio kitu cha kutuwazisha, kinachotuwazisha sisi ni treatment ambayo tunaipata ambayo hatu deserve.
Wewe umekuwa una experience kidogo kidogo kwenye